Moja kati ya washikaji ambao mimi wanawakubali sana kwenye mavazi ni pamoja na wewe, na leo hujaniangusha.
Nashukuru ndugu yangu.
Eh bwana, mimi nataka tuzungumzie kwenye hiyo King of Hearts. Umeniambia Madam Beatrice pale ni moja kati ya watu ambao walikupa hii idea ya kuhusiana na kuleta hii show ya wanawake. Kitu gani ambacho pia kilikumotivate ama kikakuencourage ukaamua okay, ili wazo lako umelileta naona ni zuri zaidi tuweze kulifanyia kazi?
Kwa sababu kweli wanawake ni watu ambao wananisupport sana sana, na naona na hiyo iko wazi. Sometimes hata baadhi ya mashabiki zangu wanajua kwamba wanawake ni watu ambao wananisupport sana.
Yeah, sure.
So ilivyokuja hiyo idea, kiukweli mwanzo nilikuwa na off na kuona kwamba wataruhusiwa kweli wengine waje au itawezekana, lakini siku ya mwisho bwana, nasemaga kwamba mimi nathaminigi hata kama wanakuja mashabiki 5, 6, 7 wa JUX kweli kutoka moyoni, ni bora kuliko wakija wa mashabiki 10,000 wanakuja tu kuangalia kasoro na nini. So I'm for my real fans, kwa mashabiki zangu wa ukweli kabisa, haitajarisha awe msichana wa aina yoyote.
Yeah, sure.
Wakataka kuweka dress code, mimi nikasema kwamba msiweke dress code. Kuna msichana mwingine atakuwa gauni lake halijakaa vizuri asije nini. Wavae chochote ambacho tunaona watapendeza. Mimi nataka wasichana wote wanaonisupport wawepo siku hiyo.
Yeah.
Nasikitika kwa sababu sehemu yetu ambayo tunafanyia sio kubwa sana, lakini nakuomba ujitahidi kununua tiketi yako mapema ili upate. I want to see everybody who supports me.
Baada ya kuannounce hii show ya King of Hearts na kuannounce kwamba itakuwa ni ya wanawake peke yao, comments gani ambazo umekutana nazo kwenye page yako ya Instagram kuhusiana na wanaume walivyokuwa wanakuja kucomment kuhusiana na hii show?
Wengi wao umetutenga, wengine wanasema JUX unatafuta tatizo. Ama all in all, kama nilivyosema, this is just a show. Kama watu wanavyosemaga nafanya show ya watoto, nafanya show nini, na sababu nishasema nyingi sana. I'm doing this kwa sababu si wale watu au wanawake, maua yetu, warembo wanahitajiki mazingira ya show zetu. Unajua mazingira ya show yetu yanavyokuwa sometimes.
Yeah, sure.
Mtu hawezi kuja katikati pale anashangilia mtoto wa kike kapendeza. Sometimes anaweza, lakini kuna mazingira magumu sana. Au ana nguo yake nzuri kavaa, lakini hawezi kuja kwa sababu anajua itachafuka au nini.
Yeah.
So najaribu kuwasaidia kuwafanyia kidogo package yao ambao na wao kidogo wa enjoy.
Nakumbuka ngoma ya mwisho ambayo umetoa ilikuwa ni COVID-19 wewe na Maua Sama, na ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali sana na ni ngoma ambayo ilipendwa sana kwenye kipindi cha corona. Nakumbuka Mei 30 uliposti posti ya Maua Sama design fulani kama ameangalia hivi, nafikiri hii ilikuwa ni scene ya video, na ukaandika this is one of my favorite shot in this video, ukawatag watu waliokuwa wanahusika hapo kati, au sio? Lakini comment ambayo nimeiona hapa ni ya Huda the Boss Chick. Alicomment this song inanipa vitu fulani hivi ambavyo sitaki kuvitaja hapa, ila ni inaonyesha, na hii comment nafikiri inadhihirisha kwamba kulikuwa kuna niseme yani kama Huda alikuwa anakutaka fulani hivi, na aliwahi kusema ukweli kwamba moja kati ya wasanii ambao anawapenda sana Tanzania na anatamani kuwa nao kwenye mahusiano ni pamoja na Juma JUX. Ulivyopokea hiyo na hii comment yako sijaona reply yoyote, ni kwa nini na ni kwa nini Huda the Boss Chick hukuwahi kumzungumzia?
Kwanza Huda ni rafiki yangu, rafiki yangu sana. Na sio yeye ni msichana ambaye kwanza ninachokiheshimu kwake ni msichana ambaye she's so real. Unajua anachokifeel anasema, hawezi kumwangalia nani anamuona, nani anasikia. Yeye anafanya kitu ambacho anakipenda yeye. Mpambanaji sana. She's so smart, ukikaa naye hivi ni msichana ambaye anaona version yake kwa tofauti kidogo. So siwezi kuzuia upendo wake au kitu ambacho anacho yeye moyoni. Lakini najua kashai hata kunitamkia mimi mwenyewe kwamba anani admire sana, lakini pia yuko na mtu wake. So hayuko na mimi, hatuko kwenye mahusiano mimi na yeye, lakini ni mtu ambaye anani admire pia. Ambao nadhani kuna wasichana wengine wako kwenye nafasi kama yake, lakini bado hawawezi kuadmit kuandika pale JUX na kuupenda au JUX nini, ambao naheshimu hiyo, sio kila mtu anaweza. So ni mmoja tu ya mtu ambaye anapenda kazi yangu, anani admire mimi kama nilivyo, lakini hatuko kwenye mahusiano hiyo.
Of course Juma JUX upo single sasa hivi. Any crush labda ishawahi kutokea yoyote, unamngatia lips mtoto wa kike fulani hivi yoyote ambaye ni celebrity kwenye industry?
Dai bwana, kiukweli nisiongee uongo. Yani hapa katikati nilikuwa nikifanya vitu vingi sana. Kwa hiyo sikukaa na mimi sasa ubaya uaga si, yani sisachigi kuanza kuangalia eti inabidi sasa hivi nifanye hivi. Mimi natokeaga tu. Kwa hiyo kiukweli Bado. Na kweli ningekuwa hivyo mimi ningemfuata kwa sababu mimi siogopi, mimi si mwanaume bwana.
Okay.
Msichana nimempenda namwambia au namfuata, lakini kikweli bado sija.
Okay. Moja kati ya ma R&B singer ambao nimewaona kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na nafikiri hii inaweza ikawa ipo kwenye zile rekodi. Umepiga platinum mzee wangu kwenye Boomplay kupitia album yako ya ambao umeitoa sasa hivi, sio? Hii inakupa nini ama inakujenga nini ukiwa kama msanii wa R&B na ni moja kati ya wasanii ambao wamepata platinum?
Inanipa nguvu sana mashabiki zangu kama wanasikiliza kazi ambayo naifanya bila hata kupata ile plaque. Album yangu ilikuwa imefanya vizuri tayari hata katika numbers. Nadhani mimi ni msanii wa kwanza katika baadhi ya platform kama Audiomack na nini kufanya vizuri kwenye numbers kubwa. Niliposti miezi kama nyuma ilikuwa na stream milioni 25 nyuma sana, miezi kama 4 hivi.
Yeah.
Na hiyo ilinipata nguvu ya kufanya album nyingine pia. So tunashukuru kwanza mashabiki zetu wako kwenye mitandao, watu wako kwenye platform, watu wanasikiza muziki wetu. Kwa hiyo mimi nachochote hata wasanii pia, huu ni muda sana wa kutoa album sasa hivi. Yaani tuko vizuri kwenye platform sana.
Unafikiri Sugua aliyofanya na Diamond ni moja kati ya ngoma ambayo imeipa booster album ambayo umeifanya?
Inawezekana pia kwa sababu pia Diamond ni mtu ambaye ana fan base kubwa pia. Ukijumlisha na yangu, of course inaenda kwa sababu ile ni collab. Lakini pia kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri mule. Baada ya Sugua kuna Unaniweza kama unajua. Shout out kwa Mario, Mario ndo kaiandika Unaniweza.
Yeah. Okay.
Na mheshimu sana kunipa.
Exclusive.
Yeah, nishasema sana. Mimi waga nasema.
Okay.
Yeah, so Mario ameiandika ile ngoma. Shout out kwake producer Aba. Kwa sasa hivi ni nyimbo ambayo inafanya vizuri nadhani kuliko hata Sugua.
Okay.
Lakini Sugua is one of the best songs ambazo pia zimefanya poa. Na kitu ulichokisema ni kweli kabisa. Diamond fan base yake ni kubwa sana. Kuunganisha mimi na yeye, na sababu ya kufanya hata collab ilikuwa ni watu kwamba inabidi mfanye nyimbo, afu watu wengine walikuwa wanajua tuna utofauti, unajua kutokana na tu kila mtu ana mambo yake. So ile nyimbo pia ilifanya mashabiki pia waupende wimbo zaidi kwa sababu watu wawili wamekutana sehemu moja.
Hard time gani ambayo ilitokea kwenye Sugua? Hard time ambayo unaikumbuka yote.
Nazidi kuvaa nguo nyingi tu.
Okay.
Tulikuwa tunavaa sana.